Simu yangu kwa kweli ilikuwa haina moto, na sikuweza kukupigia.
Lakini nice pia majirani wako ama pia jirani hakuna hapo.
He, nikupigie simu tena? Sasa nichukue simu ya jirani nikupigie, kama unavyojua mamangu ana kero.
Mbona inakuwa hivyo lakini Zena, nakumbuka wewe ushakuwa mtu mkubwa bwana eh?
Kwa mamako siku zote we hauwi mtu mkubwa, wewe utabaki kuwa mtoto tu.
Come on Zaina, mbona unamwogopa mamako kila mara? Nakuomba basi leo tuende wote nyumbani please.
Yaani mamangu ni mkali, yaani kero moja kwa mbili.
Lakini sikiliza Zena, nikwambie, wewe sasa hivi inastahili ujishughulishe na mambo mengine, sio kila mara unakaa tuko ni nyumbani mamako anakubania, si vizuri hivyo. Ushaona, huwezi jua bahati yako iko wapi, huende ikawa Mwenyezi Mungu amepanga wewe uwe na mimi. Sasa kama mamako atakuwa anakubania na ushamaliza shule.
Kwa sababu mimi ndo mtoto peke yake, lazima mamangu ataniburuza.
Zena.
Nani huyu Zena? Huyu nani Zena? Mbona yakuita?
Wewe hebu kimya, sijaongea na wewe. Umesikia? Mimi sijazungumza na wewe bro. Sijazungumza na wewe kabisa. Zena huyu nani?
Hebu sikiliza kaka, nikwambie, wewe ndio umekuja hapa, ushaona? Sasa wewe ndio umekuja tena, wewe ndio una matatizo, tukusaidie vipi sasa?
Nimezungumza na wewe.
Hata kama hujazungumza na mimi, lakini kumbuka Zena yuko na mimi, ni lazima nikujibu.
Brother, nimezungumza na wewe.
Hapana.
Wewe unaitwa Zena? Wewe waitwa Zena?
Hebu sikiliza.
Ngoja swali, wewe waitwa Zena?
Siitwi Zena.
Nyamaza. Zena, huyu ni nani? Na mnaongea nini hapa wewe na yeye?
Kwani kitu gani ambacho umekisikia hapo?
Yaani Zena, mimi nakutafuta kote huko, nakutafuta kabisa nakukosa. Kumbe huyu ndiye anakutia kiburi, si ndio?
Hebu sikiliza.
Wanitafuta. Kwani mimi mpesi?
Yaani huyu mshenzi ndo anakutia kiburi huyu.
Mimi ni mshenzi.
Wewe mshenzi tu.
Mimi ni mshenzi.
Wewe si mshenzi.
Hebu sikiliza kaka. Yaani wewe umekuja hapa umetuona sisi tuna starehe zetu alafu unaanza matusi, si ndio?
Unamhitaji huyu?
Si mpenzi wangu.
Mpenzi wako kivipi? Mpenzi wako kivipi?
Wewe wamwitaje?
Huyu ni mpenzi wangu huyu.
Huyu mpenzi wako.
Bro, achana na mimi. Brother, achana na mimi. Tafadhali brother, achana na mimi.
Hebu sikiliza nikwambie, kama huyu kweli angekuwa ni mpenzi wako, basi angekuwa yuko na wewe.
Hey,
Mbona sasa hivi yuko na mimi?
Waniwekea sura ya mapenzi, si ndio? Usiniwekee sura ya mapenzi mimi. Wewe niache mimi nakubonga nao demo.
Zena tulia. Zena, nakuomba uende nyumbani, mimi namalizana nao.
Niacheni mwanangu mbonge nao demo. Wewe unanichukulia demo wangu bwana, usinitatize mimi.
Sasa kama angekuwa demu wako, mbona kwa cheo aje kwangu?
Wewe unanichukulia tu brother man, na mimi siwezi kubali.
Hebu sikiliza wewe, usinizingue, wasikia? Hebu usiniletee mambo ya kijinga bwana.
Wewe ni mshenzi wewe.
Wewe ni vipi?
Kama unajua wewe ni mshenzi wewe.
Mimi mshenzi. Mimi mshenzi mimi.
Wewe mshenzi.
Wewe unanifahamu vizuri lakini.
Bro niache. Brother niache.
Unanifahamu lakini.
Niache. Brother niache. Niachilie mwanangu, unaniharibia.
Wewe mshenzi nini wewe?
Unaniharibia shati bro.
Hebu kwenda zako, usiniletee ujinga wako mimi.
Niishie wapi?
Wewe mfala nini wewe?
Niishie wapi? Mbona unakimbia wewe? Mbona unakimbia? Wachana na mimi wewe.
Sawa. Hebu usiniletee ujinga.
Ah, brother wasemaje bro? Wasema nini brother?
Wasemaje bana? Wasemaje bana?
Bro wasema nini? Brother mbona unakimbia? Bro basi. Nisamee bro, nisamee.
Bana wewe. Shenzi kabisa wewe. Mbona unajifanya kidume na sasa uko chini?
Nyama nyerero nyama wape pamwe nyama ero ni rero kare nyama we.
Buda. Buda. Buda.
Sasa nini tena? Suntoka sasa hivi. Au mfanywaje?
Mimi nitaondoa paka lini baba bwana?
Na nani basi?
Gabi achukula mpenzi wangu alafu tena yanipiga.
Gabi?
Si ndio baba?
Yaani yakupiga kwa sababu ya mwanamke.
Nimeona yeye na Zena wamesimama pale wanazungumza, wameshikana mikono. Nenda kuwauliza vipi na vipi.
Ilikuwa mvita.
Akanipiga, akanibwaga chini mpaka akanipiga minyasi yote kwenye kichwa minyasi.
Sikiza, kama ni Gabi, twende zetu sasa hivi atanitambua. Sasa kujua hata kupigaje?
Tena anaambia kwamba tu babako pia akija mimi nitamgonga yani.
Ndio nichafua moyo wangu, twende zetu. Sasa kusikia kwa mambo ya Gabi, twende. Nionyeshe hatua nipate kujua.
Baba, sikiza mzee wangu. Mwanzo huyo kijana mzee ajitia sana na madharau. Ndio huyo mzee wangu.
Sasa mimi naona ni mtu wa maana, kumbe ni huyo. We.
Mzee una shida gani lakini?
Itakuwaje mpige mwanangu mangumi na mnale mpaka muumize kichwa?
Makosa yake lakini mwanao.
Makosa yake vipi?
Baba sikiza baba, sikiza.
Hebu sikiliza mzee.
Baba sikiza mzee wangu.
Ehe.
Mpige baba, usizungumze naye chochote mzee wangu.
Sikiliza.
Sasa watakunoa miguu kaa bila mipango.
Kwa mjeuri.
Nakuomba mzee unisikize.
Wanaomba nini wewe?
Nakuomba mzee unisikize.
Mzee achana naye wewe, malizana naye bushi.
Wote kunyamaza. Twende.
Pige, pige buda, pige buda.
Basi upunguze punguze hizo stress.
Yosi wewe na dawa hii kwani?
Ah, punguza hizo stress bana mzee wangu. Wewe vipi? Mimi
Narudi tena pale pale nasikia maumivu mwanangu. Nakwenda tafutia dawa mavipi?
wewe mzee, mimi ndio usinikoroge kabisa.
Dakani.
Wewe wanangu vipi?
Poa kiroboto inakuwa vipi?
Safi mwanangu vipi?
Fresh bana.
Mbona mnakaa kama huzuni huzuni jamani vipi?
Wewe naacha kusimama simama, njoo kae huku bana.
Basi hali ya kweli ninavyojua mimi najua nyinyi kwa kia ukuta hivi mshinachangamuka bwana sana nashangaa na tuna huzuni bwana vipi?
Huyu buda ndivyo alivyo mtu wangu bana.
Ana nini buda?
Ah. Buda mimi nilikuwa namuaminia.
Kwani kuna yapi mshikaji sasa uniambie mshikaji mbona unaweka roho juu juu mwanangu?
Asani mtu wangu, Asai kiitwaje Gabi.
Eh, Gabi na nini Gabi?
Kama nizoea Asani mtu wangu. Gabi ndio issue yote.
Yaani Gabi yule namfahamu mimi au mwingine? Wacha. Gabi mwenyewe kwa wapi?
Tulia tulia mzee.
Oya Gabi mwenyewe kwa wapi?
Si ndo mzela.
Yupi basi?
Huyo.
Basi mzee tulia, acha hasira na wewe meta kuonyesha mtu mwenyewe nimjue yuko wapi bwana.
Pufe asisaidii buda, pufe asisaidii. Tulia mzee wangu, pufe asisaidii hapa.
Tulia bwana Gabi. Wewe mwanangu wewe, Gabi mwenyewe si ndo.
Tulia. Si ndio huyo hapa yupita?
Oya mwanangu. Oya vipi?
Fresh kabisa.
Weka baiskeli pembeni kwanza hapo.
Mbona inakuwa hivyo tena kaka?
Mwanangu weka baiskeli pembeni usiulize na kwaje.
Tulia basi, tulia hapa.
Weka baiskeli pembeni usikize mimi kwanza.
Mimi sikuelewi ndugu yangu.
Nakwambia hivi weka baiskeli pembeni hapo kwanza.
Ngoja basi.
Paki baiskeli hapo. Ngoja ngoja wewe na nani? Itakuwaje wewe mbaba hapa mitaani wewe mzengo watu ovyo. Weka baiskeli kama achilie mbali ianguke. Wewe mwanangu vipi?
Wasemaje kuhusu ile issue?
Eh, imekuwaje? Yaani kuhusu si ati kuhusu ile issue. Nakuuliza imekuwaje mpaka naona nafika mitaani mshikaji wangu analia na baba yake pia analia, imekuwaje kwaje? Alafu niambia la maana, maki sitaki kujua mimi. Hakuna hajasikiliza hapa.
Ah, tafadhali tuongee hapa.
Imekuwaje kwaje? Tulia, mimi sicheki na wewe, mimi sicheki. Imekuwaje?